Charles, nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Fredrick Muitiriri amefika katika barabara hiyo ya Outer Ring. Fredrick, kufikia sasa naona umati wa watu kwa mbali, hebu tujuze tu mengi, kunani kufikia sasa, ni kipi ambacho kinajiri?
Outer Ring is bad.
Shukran sana Frida Mwaka, na ni kweli tunakujia moja kwa moja kutoka barabara ya Outer Ring hapa jijini Nairobi, na umati ambao unauona umetoka eneo la Pipeline hapa kwenye mkabala tu na uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA, ambako umati ambao unauona hivi sasa umetolewa kutoka mahali ambako tumesimama kama mita 500 ambako walikuwa wamefunga barabara. Ikiwa mpiga picha wangu ataziona zile picha hapa chini, barabara imefungwa na vile ambavyo naona imefungwa kupitia mawe. Wale vijana walikuwa wamefika hadi hapa. Hii barabara yote ya kuingia na eneo la Pipeline, barabara ya kuingia na Outer Ring upande wa kushoto ulikuwa umefungwa na vijana hawa ambao wametoka kule ndani eneo la Pipeline wamefunga barabara hii yote lakini jinsi ambavyo naona maafisa wa GSU ndio wanaondoa yale mawe ambayo yalikuwa yameegeshwa hapa na vijana ambao tayari walikuwa kuanza maandamano, lakini maafisa wa polisi barabara ambayo naiona hivi sasa wameifunga pale chini kupitia magari yao, sababu hii barabara ukivuka nayo mita karibu 300 kutoka hapa kuna ua ambao ni wa uwanja wa kimataifa wa JKIA, lakini maafisa wa polisi ni wengi sana. Wenyewe hatukuwa tunajua ni wengi hivi, lakini wametoka mbio maafisa zaidi ya 200 ambao amekita kambi hapa. Sasa vijana hawa wameingia kwenye barabara kuu ya Outer Ring ambayo inashikana na barabara nyingine ya Thika Road na upande wa kushoto ikishikana na barabara ile ya North Airport Road kufunga barabara hiyo, na inaonekana kana kwamba vijana hawa wanataka kufunga barabara. Hivi sasa kuna magari ambayo yalikuwa yanapita hapa, sababu muda ambao si mrefu sana barabara hii haikuwa na kashfa, haikuwa na lolote ambalo lilikuwa naendelea, lakini ghafla bin vu vijana hawa wametokea kufunga barabara hii na kuanza maandamano, na ni wengi sana, lakini maafisa wa polisi wanaonekana wana wito wa kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye atakuwa akikaribia kwenye barabara hii ya kuingia upande wa kushoto. Ikiwa unaona vijana ni kana kwamba walikuwa wanakaribia, na ndio hao wanatolewa mbio sana na maafisa hawa wa GSU ambao wamekita kambi eneo hili. Haya, vitoza machozi sasa zimeanza kurushwa katika upande ule, hata hapa ambako tumesimama. Vijana hao wametolewa na vitoza machozi ambavyo vimelipuliwa sehemu tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba wanasongesha nyuma. Barabara hii ikifungwa, vijana kule kwingine ni kana kwamba sasa mahali ambapo nimesimama kwa umbali naona wamefunga barabara kuu ya Outer Ring, kwa hivyo magari hayawezi kupita kwa hivi sasa. Wamefunga, wanaweka mawe kwenye barabara hii ya Outer Ring. Vijana wengi, kundi la vijana zaidi ya 300 hivi, 300 500 ambao wanafunga barabara kufikia sasa. Maafisa wa polisi wakipanda pole pole wakiondoa yale mawe ambayo yamewekwa kwenye barabara. Chini yangu ukiona gari la siku ya leo ambalo maafisa wa polisi wanatumia sio gari la kawaida. Nikueleze tu maafisa hawa ambao naona mbele yangu, wengi wao hawana vitoza machozi. Wengi wao wamebeba bunduki na bakora, na wanawaondoa wote ambao wako kwenye barabara hii ambao wanashukiwa kwamba wakati wowote wanaweza kuwa wakitaka kuingia kwenye uwanja wa JKIA. Kwa hivi sasa wamepelekwa mbali sana, hali ambayo tunazidi kuisubiria. Frida, ukiwa kwenye studio zetu, tutazidi kukupa picha na taswira ya hali ilivyo kwenye barabara hii ya Outer Ring ikishikana na hii ya Northern Airport. Hali imekuwa tete kwa dakika chache, lakini maafisa hawa GSU wameweza kuondoa wale vijana na kuwarejesha nyuma. Frida.
Naam, asante sana Fredrick Muitiriri, mwanahabari wetu.